TV, jina langu naitwa Fadhili Komba. Mshukiwa namba 1 wa shambulio la kigaidi lililotokea jijini Christchurch na kuua watu 49, Brenton Tarrant mwenye umri wa miaka 28 amefikishwa tayari mahakamani kwa kuanza kusikiliza shtaka lake linalomkabili. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Jacinda Ardern amesema kuwa licha ya kosa la mauaji ya kigaidi, mshukiwa huyo amekutwa pia na bunduki 5 pamoja na leseni 5 za umiliki wa silaha za moto ambazo ni kinyume na sheria za New Zealand. Tarrant ataendelea kuwa chini ya ulinzi hadi Aprili 5 ambapo atafikishwa mahakamani tena, huku washukiwa wengine wawili bado wanaendelea kuhojiwa na polisi hadi sasa. Hakuna hata mmoja mwenye historia ya uhalifu. Alipozungumza na waandishi wa habari, Waziri Ardern amesema kuwa silaha ambazo zimetumika katika shambulio hilo ni za kisasa zaidi na gari la mshukiwa limekutwa na silaha nyingi yakiwemo mabomu, jambo linaloashiria kuwa alikuwa na mpango wa kuendelea na mashambulio mengine mengi tofauti, na kusisitiza juu ya umuhimu wa kuwarudishia marehemu kwa wapendwa wao haraka iwezekanavyo, na zoezi la kukusanya miili na kuitafuta bado linaendelea ndani na nje ya msikiti. Aidha, ametoa ahadi kuwa serikali yake itatoa misaada ya kifedha kwa waathirika ambao wamepoteza ndugu waliokuwa wakiwategemea katika familia kama wazazi na walezi. Hili ni shambulio kubwa la kigaidi kuwahi kutokea New Zealand ambapo watu 49 wamepoteza maisha huku 48 wamejeruhiwa. Kati yao kuna watoto wawili na miongoni mwao waliofariki wanatokea nchi za Bangladesh, India na Indonesia. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali, hususan Instagram, andika Uhondo TV underscore online.